Mzee wa Data, kama tunavyofahamu mpaka sasa Yanga wamecheza mechi 10 na wana mabao 30.
Naam. Yeah. Yes.
Mzee wa Data, mimi na watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level tungependa kusikia maoni yako juu ya kasi hii ya ufungaji mabao ya Yanga ukilinganisha na msimu uliopita walipokuwa na Mayele kama mfungaji bora.
Naam. Yes. Yeah. Yeah.
Mzee wa Data, karibu sana.
Shukran, asante sana. Madam, ni swali zuri sana. Ni kweli, bila shaka unaniuliza Yanga kwa sababu unajua ndio mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Bila shaka unauliza Yanga kwa sababu unajua wako mbioni kucheza dhidi ya Medeama katika mechi muhimu ya hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa ufupi tu nikipenda kusema na watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level wafahamu ni kwamba Yanga hii kwenye upachikaji mabao inatisha sana. Tena ni vizuri kusema inatisha sana sana sana, maana si kwa kulinganisha tu na Yanga ya msimu uliopita, bali na timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi nimefuatilia tangu 2010, hakuna timu ambayo baada ya mechi 10 imepachika mabao 30, ikiwa ni wastani wa mabao matatu katika kila mechi. Ndio maana ninasema Yanga hii kwenye ufungaji inatisha sana sana sana. Iko hivi, msimu uliopita kwa mfano, Yanga iliyokuwa chini iliyokuwa na mshambuliaji kinara Fiston Kalala Mayele ikiongozwa na kocha Nasreddine Nabi, kufikia mechi ya 10 ilikuwa imefunga mabao 19, imeruhusu mabao 6. Lakini Yanga hii ya sasa ya mwalimu Miguel Gamondi kufikia mechi ya 10 ambayo walicheza ile dhidi ya Mtibwa Sugar ikashinda kwa mabao 4-1, mabao imefikisha hayo 30, lakini imeruhusu mabao 6. Of course msimu uliopita nayo iliruhusu mabao 6 na msimu huu mabao 6, ila kwenye kufunga 30 ukitoa mabao 6 walioruhusu, maana yake goal difference unapata 24 kwa msimu huu. Lakini msimu uliopita mechi ya 10 Yanga ilicheza dhidi ya Singida Fountain Gate, by then inaitwa Singida Big Stars. Na unajua matokeo yalikuwaje pia? Walishinda 4-1 kama walivyoshinda na Mtibwa Sugar, lakini ndio ikafikisha mabao 19 ikiruhusu mabao 6. Maana yake tofauti ya mabao ilikuwa 13. Leo hii tunazungumzia tofauti ya mabao 24. Mabao yaliyofungwa 19 kulinganisha na 30, kuna tofauti ya mabao 11. Ndio maana nasisitiza Yanga kufikia mechi ya 10 chini ya mwalimu Miguel Gamondi inatisha zaidi. Wakati anafikisha mechi ya 10 msimu uliopita, Fiston Kalala Mayele kama mshambuliaji kinara alifikisha mabao 6 katika mechi 10. Tena mabao haya 6 aliyafikisha baada ya kupiga hat-trick mabao 3 katika mechi ya 10 waliocheza dhidi ya Singida Big Stars by then, ambayo nimetoka kusema na Singida Fountain Gate. Kwa hiyo mshambuliaji kinara wa mabao Mayele alikuwa na mabao 6. Leo hii hapa tunapozungumza, Yanga ikiwa na mabao 30, mshambuliaji kinara, I mean anayeongoza kupachika mabao wala si mshambuliaji kinara katika upangaji wa mfumo wa 4-2-3-1 mwalimu Miguel Gamondi, ambao kiasi fulani kwa upangilio wa mfumo unafanana na mwalimu Nasreddine Nabi wa 4-2-3-1. Anayeongoza kwa mabao sio mshambuliaji kinara katika mpangilio huu, bali ni kiungo ushambuliaji, au wakati mwingine anakuwa second striker, mshambuliaji namba 2 nyuma mshambuliaji kinara. Huyu ni Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kimataifa wa Burkina Faso ambaye mpaka sasa katika mechi 10 ambazo Yanga amecheza, yeye amecheza zote, lakini dakika alizocheza ni 779. Ameshapachika mabao 9. Kwa hiyo unaweza ukaona tofauti ya anayeongoza kwa mabao msimu uliopita Mayele ambaye alikuwa na mabao 6, hivi sasa Yanga anayeongoza kwa mabao katika mechi 10 katika Ligi Kuu Tanzania Bara ni Stephane Aziz Ki, ana mabao 9, tofauti ni mabao 3. Lakini hiyo haitoshi. Ukichukua wastani wa kuna kitu tunasema goals per minutes au minutes per goals, yani dakika zinazotumika kufunga bao MPG, utakuta huyu Stephane Aziz Ki yuko juu juu mno kiasi kwamba akiendelea na kasi anaweza kafunga mabao mengi zaidi yale aliyofunga Mayele. Kama tunakumbuka vizuri, Mayele msimu uliopita alikuwa mfungaji bora, yeye na Saido Ntibazonkiza, kila mmoja alipachika mabao 17. Mayele mabao yale 17, unajua aliyafunga vipi? Ni kwamba katika mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara, Mayele yeye alicheza mechi 26. Dakika alizocheza zilikuwa dakika 1942. Ukiangalia dakika alizocheza, ukigawanya kwa idadi ya mabao aliyofunga, utakuta Mayele alikuwa anafunga bao, tunasema kwa dakika hizi MPG ni dakika 114 nukta, utaona nukta 2 3 5 2 9 4 1 1 7. Nimefanyaje? Nimechukua dakika 1942 alizocheza nikagawanya kwa 17 ambayo ndio idadi ya mabao aliyofunga, ndio utapata wastani huo wa muda nilousema, ambao around ukiachana hizo point ni dakika 114. Yes. Kwa hiyo katika kila dakika 114 unapata bao moja kwa Mayele msimu uliopita kwa ligi nzima. Hivi sasa Stephane Aziz Ki ambaye ameshafunga mabao 9 amebakiza mabao takribani mabao 8 tu ili afikie idadi ya mabao yaliyofungwa na Mayele msimu mzima, yani kufikisha idadi ya mabao 17. Yeye Stephane Aziz Ki mabao ya 9 amefungaje? Ameyafunga katika mechi zote alizocheza 10, lakini yeye kacheza dakika 779 mpaka baada ya mechi na Mtibwa Sugar. Dakika 779 amefunga mabao 9. Tukisema tutafute wastani ule wa MPG, minutes per goals, utajikuta unapata 779 gawanya kwa 9 utapata 86.5555 to infinity, around 87, kwa sababu 86 ni nukta tano above, yani ni zaidi ya nukta tano. Kwa hiyo kwenye makadirio tunasema 87. Kwa hiyo utaona kwa kasi iliyopo sasa ya mshambuliaji, yani mchezaji anayeongoza kwa mabao Yanga Stephane Aziz Ki, ufungaji mabao wake ni katika kila baada ya dakika 87 kwa wastani anapachika bao moja. Mayele katika mechi 30 msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara alikuwa anafunga bao kila baada ya dakika 114 kama nilivyotoka kueleza. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mabadiliko chanya ambayo tunasema Yanga hii inatisha zaidi. Lakini sio hilo tu. Huyu Stephane Aziz Ki mpaka sasa mbali na mabao tisa ambayo ameshapachika, ameshafunga, ana assist 2. Kwa lugha nyingine kachangia mabao 11 moja kwa moja katika mechi 10. Yaani mabao aliyochangia ni mengi ukichanganya na assist kulinganisha na idadi ya mechi. Mabao haya 11 kati ya mabao 30 utaona ni mchango wa zaidi ya ni takriban asilimia 34 plus ya mabao anayochangia Stephane Aziz Ki katika mabao yote anayofunga Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kuna kitu niongezee kidogo. Kwa kawaida mshambuliaji bora tunaweza tukampimaje? Kwa mabao. Tunachukua idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi. Tunasema MPG. Ndio. I mean GPM, tunasema goals per match, GPM. Kipimo chake iko vipi? Ukichukua idadi ya mabao ukigawanya idadi ya mechi, ukipata 0.5, basi kwa tafsiri ya kitakwimu tunasema huyu ni mshambuliaji bora, analijua goli haswa. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba kila baada ya mechi mbili mchezaji huyu anafunga bao moja, huyu tunasema ni mshambuliaji bora kwa tafsiri ya namba, bila kujali ni michuano ipi. Ikiwa ukichukua idadi ya mabao ukigawanya kwa idadi ya mechi ukapata 0.75, inaelezwa kwamba kwenye tafsiri huyu anaitwa a world class striker, mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Ukichukua tu hiyo idadi ya mabao gawanya kwa idadi ya mechi. Sasa Mayele kufikia mechi ya 10 msimu uliopita alikuwa na mabao 6. 6 gawanya kwa 10 utapata 0.6. Hapo unaona yeye alikuwa ni mshambuliaji bora, tena zaidi ya bora, mshambuliaji bora sana, kwa sababu alikuwa na 0.6 ambayo imevuka 0.5 tafsiri ya mshambuliaji bora kwa mabao anayofunga. Stephane Aziz Ki hapa tunapozungumza mechi 10 mabao 9, maana unachukua 9 gawanya kwa idadi ya mechi ambazo ni 10 utapata 0.9. 0.9 imevuka mpaka kile kiwango cha chini cha kutafsiri mchezaji huyo kama mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Nadhani nimeeleka vizuri, sababu tulisema 0.75 ambayo ni minimum threshold, kipimo cha chini cha kumtambua yeye mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Yeye ana 0.9. Kwa hiyo unaweza ukaona Stephane Aziz Ki amekuja vizuri sana msimu huu akiwa chini ya mwalimu Miguel Gamondi na Yanga kwa ujumla katika upachikaji mabao. Hivyo ndivyo ninavyoweza kueleza kuhusiana na kulinganisha Yanga iliyopita na Yanga msimu huu katika upachikaji mabao. Lakini kumbukwe, tusimalize maneno, ligi bado sana. Yanga amecheza mechi 10, maana yake kuna mechi 20 zinawasubiri. Tunamlinganisha na Mayele ambaye ligi ilishaisha wakatoa ubingwa, yeye akawa mfungaji bora. Tuna uhakika gani kama hizi mechi 20 zilizobaki Stephane Aziz Ki ataendeleza kasi ya ufungaji mabao? Kama akiendeleza, ni dhahiri inaonekana wazi kwamba Stephane Aziz Ki anaenda kuwa zaidi ya Mayele katika upachikaji mabao. Ndio, na Yanga inaenda kufunga mabao zaidi ya msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita katika mechi 30 Yanga ilifunga mabao 61. Msimu huu kama mechi 10 ina mabao 30, mechi 30 kwa makadirio ya wastani hapa, kwa mlinganisho, maana yake Yanga inaweza kafikisha mabao 90.
Kumbuka msimu uliopita Simba iliweka rekodi katika ligi kuu Tanzania bara kwa ufungaji, ilipachika mabao 75 katika mechi 30, wastani wa mabao 5 katika kila mechi mbili. Ndio, kwa sababu 75 kigawanya kwa 30 utapata mabao 2.5. Mabao hayana nukta, ndio maana tunasema kila baada ya mechi mbili Simba ilikuwa inafunga mabao 5 msimu uliopita, ambayo ilikuwa rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tangu ianzishwa. Hakuna timu ilimaliza ligi ikiwa na wastani wa kufunga mabao kwa kiwango walichoonyesha Simba msimu uliopita. Sasa Yanga hii hivi sasa ina wastani wa mabao 3 kila mechi kwa sababu ya kufunga mabao 30 katika mechi 10. Itakuwa vipi? Ni swala kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, nilijaribu kufafanua kulingana na swali linaloulizwa juu ya mwenendo wa Yanga katika upachikaji mabao kulinganisha na msimu uliopita. Yanga chini ikiwa na Mayele kama mshambuliaji kinara na Yanga hii ambayo haina Mayele. Kwa ujumla naweza kusema Yanga hii inaonekana na mwenendo mzuri zaidi wa kufunga mabao, inatisha zaidi, na kama ikiendelea hivi basi inaweza ikaweka rekodi katika upachikaji mabao. Stephane Aziz Ki akiendelea hivi anao uwezo wa kuvuka idadi ya mabao iliyofungwa na Mayele na Saido Ntibazonkiza za msimu uliopita wakati wakiibuka kuwa wafungaji bora. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuendelea kusubscribe, kucomment na kulike.